Yaani mwanamke mnafiki yule. Yaani baada ya kumwona mume anaanza kutugeukia kibao. Mume wake naje na mwenyewe alivyokuwa nalo bwege si zumbukuku si limelogwaje. Naanza kumfuata sasa nyoko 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 nyoko. Unajua kanitibua. Tena sitosha kabisa, yani anajua kabisa ila mchezo hajatoa. Kenge maji nayo matatu. Kaja hapa kaniletea hela nusu. Unajua kaniletea babaifu. Yaani laiti ningejua. Ningejua mimi mwanamke nisingemuingiza kabisa. Yaani najuta, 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 najuta.
Bwana wewe naye kijumbe umezidi. Mtu umjui, mtu umfahamu, umemkabidhi majina hayo matatu. Hilo kosa la kwako. Sijui umenielewa? Yaani mtu umjui, mtu umfahamu wala nini. Yaani bora hata ungenikabidhi mimi tungeongezea hapo yangekuwa sita.
Hivi mwenyewe ulikuja mwenyewe siku hiyo ulimsikia alivyokuwa anaongea? Mtu kaja mikono ipo nyuma. Jamani mwenzenu mimi nina shida, naombeni mniandike majina matatu. Mimi nimepita pale nasikia mnaongea ongea. Mimi mwenyewe napenda mambo kama hayo kujumuika na wanawake wenzangu. Mimi nikasema mtu si ndo kama huyu. Kaja hivi mstaarabu, leo nimwandike. Hii mwisho wa siku naonekana mimi mbaya tena. Jicho lote limenitokea puani. Jicho linanitoka kama mtu atakukata roho.
Sasa hayo ndo maneno ya kijumbe. Kijumbe anatakiwa awe hivyo. Sio kijumbe amevaa dela tu umekaa chini unaanza kubwata kulalamika. Hayo ndo maneno ya kijumbe. Yaani hapa kicha kicha tunamfuata hapa tunamvamia. We jembe, mimi kisu. Kinanuka. Au unasemaje?
Aya, kwangu mimi lazima atatoa. Kasabu raha ya mchezo unapopokea lazima wenzio walipie. Na mchezo siku zote hamna kuchelewesha. Leo anatoka huyu mchezo siku hizo siku tatu anatoka mtu. Ina maana leo kesho kesho kutwa unaita hela. Yaani mtu lazima majina ya watu anazima na kichaa. Mimi kwangu hela mchezo hailazwi. Si unanielewa? Yaani kama unavyonijua. Natoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwake. Tena hela yenyewe alotoa sio kwamba katoa hela kamili, katoa hela nusu. Sawa? Kwa mimi kumvumilia siwezi. Baadaye kasema ananiletea hela yangu jioni. Asiponiletea, shoga kama unavyonijua, nenda nginja nginja mpaka mtaani kwake. Sijali nani wala nani, kwa sababu kata anakuja, alikuja mikono ipo mbele, ipo nyuma. Sasa hivi tena hela kashapokea kulipa madeni ya hawezi, mikono ipo mbele kata kupokea sadaka za msikitini. Akome mimi sichezewi. Jina lazima atalipa. Wewe mwenyewe utamchekea chekea mimi? Ah, mimi ndo salama bwana, ukisikia mwingine.
Zimetimia zijatimia?
Mzigo umetimia upo kamili.
Sasa nisikilize nikwambie. Mchezo wako ukiisha sihitaji tena kuingia. Kwa sababu siwezi kucheza na mchezo na watu wa Uswahilini. Kwa sababu watu wa Uswahilini mna midomo sana.
We dada, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Sheria za mchezo zinajulikana. Unapopokea lazima utoe hela kwa wakati. Wewe kwa nini ulikuwa unachelewesha kutoa?
Kwa hiyo utanifanya nini? La kunifanya huna. Hata ningetaka kutoa mwakani la kunifanya huna.
Una nini?
Cha kufanya ninacho.
Kipi?
Cha kukufanya ninacho.
Kipi?
Ungekuwa kweli mwanamke kweli hela usingeniletea.
Ah, una lolote kwa taarifa yako. Na wewe kama mwanamke kweli umekamilika, ungenifuata tena nyumbani kwangu.
Mbona umeniletea hela? Mbona umeniletea?
Wewe kama nani? Kama nani mnafiki mkubwa afu kujua kama wewe ni tapeli sana.
Hela utaniletea.
Mshamba mkubwa. Hata kwa taarifa yako hiyo hela iliyobaki hiyo utatambika kwa mizimu na mizimu. Utapanda juu, nitashuka chini.
Dada, mimi hela yangu utatoa.
Huna cha kunifanya. Utaona kama nitakupa.
Hela yangu mimi utatoa. Tupinge.
Utaona nani? Tupinge, lete.
Tupinge.
Lete.
Umtasi umeingia huku, unavamia jiji.
Mshamba mkubwa. Na kwa taarifa yako huko nilikotoka uliza.
Unavamia jiji.
Wewe unanifananisha wewe?
Unavamia jiji. Wewe nani? Uliza mtaa mzima, mimi ndo salama.
Unanifananisha wewe? Kwa taarifa yako hebu kaa kununulia shepu la bajaji huna lolote.
Dada mtu. Unaongea
Mshamba wewe. Nyio.
wewe? Wewe mwanamke wewe, nataka hela yangu. Yaani kuna chongo na kumkimbilia kwa mume wako kitatu mimi.
Wewe, mume wangu huyu mwanamke kaja mpaka nyumbani, anakuja kunifanyia fujo na ninapokuambia alikuja na kisu. Alivyorushia nimekikwepa ndo kachukua jalo.
Wewe! Mwanamke anataka hela yangu wewe.
Nilipokaja muda ule ukataka kusikia, si ndio?
Muongeze, muongeze mume wangu.
Ukusikia wewe. Nilikwambiaje kuhusu kucheza na mke wangu?
Naomba unisamehe, sirudii tena. Wallahi sirudii tena.
Toka.
Koma, koma, shika jalo lako ondoka nalo. Nyo. Na nyumbani nimempiga mikofi sema tu amewahi kunikimbiza. Ukome. Sijui likoje, afu tena ananiandama sana hata simuelewi, sijui hata nimemfanyia nini.
Achana naye mke wangu. Sawa. Achana. Nipende.
Nakupenda pia.
Nitakuja kuua kwa sababu yako. Haki ya Mungu nitakuja kuua.
Ndio. Sabi yangu.
Ndio umekimbia pepo pepo.
Ndala nimevua hapo. Wewe nimeona kama zinanishinda.
Ya.
Mume wangu mimi ngoja basi nipite mlango huku niondoke nikapike kwa sababu nilikuwa napika.
Ukapike. Ya, sawa.
Akinifuata nakimbia tena.
Pole sana mke wangu. Wewe.